AM Online TV.
Niwaulize habari yatokee mwaka jana. Kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kuvuka mwaka 2024 na tukaingia salama katika mwaka huu wa 2025 tukiwa wazima, na nahisi tumeuanza vyema mwaka huu wa 2025. La pili, naomba nichukue fursa hii kuungana na nyinyi katika kuwaombea wenzetu mbalimbali, wazee wetu, viongozi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu na wenzetu wengine ambao katika mwaka uliopita walitangulia mbele ya haki au na miaka iliyopita, lakini kwa namna yote ile hawakuweza kubahatika au kuvuka wakafika mwaka huu wa 2025. Kwa hivyo sote kwa pamoja naomba tuungane pamoja katika kuwatakia dua, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na Mwenyezi Mungu aweke makazi yao yawe salama na yawe ya makazi ya peponi. Jambo la tatu, ndugu wahariri na ndugu waandishi wa habari, naomba niwashukuru kwa dhati kabisa. Niwashukuru kwa dhati kabisa kwa heshima hii ambayo mmetupa, heshima hii ambayo mmenipa ya kuja kushirikiana na sisi katika kusikiliza hizi salamu ambazo nakusudia kuzitoa kwa Wazanzibari wote na Watanzania wenzangu za mwaka mpya wa 2025. Nawashukuru kwa dhati kabisa. Uwepo wenu ni namna mlivyothamini jambo hili. Ndugu wahariri na ndugu waandishi wa habari, nitangulie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mwaka 2025, 2024 na pia kuwezesha kumaliza miaka minne baada ya mapitio na mapito ya dhulma kubwa tuliyofanyiwa kupitia kilichoitwa uchaguzi wa 2020. Kwa kupitia uchaguzi huo, sote tunakumbuka kwamba wananchi wa Zanzibar walinyang'anywa kitu cha mwisho na ambacho ni adhimu kabisa, nacho ni mustakabala wao, nacho ni hasa ni kunyang'anywa kwa uwezo wao wa kufanya maamuzi, kunyang'anywa sauti yao ya kusema wanachokitaka na kusema pia wanachokipinga, sauti ya kuwawajibisha wale waliojitwalia mamlaka ya kuendesha mambo ya kila siku ya nchi yetu pamoja na mustakabala na hatima ya nchi yetu. Kwa moyo wa upendo kabisa uliojaa matumaini, ninawapa salamu katika siku hii ya kwanza ya mwaka mpya wa mwaka 2025, mwaka wetu ambao tunastahili kuita mwaka wa mabadiliko, mwaka wa ushindi wetu sote na mwaka wa historia kwa Zanzibar. Tunaukaribisha mwaka huu kwa lengo moja tu ambalo ni kuinusuru Zanzibar kutoka mikononi mwa utawala uliojengwa katika misingi ya ufisadi, uliopora matumaini ya kila kitu ya kiuchumi na raia kutendewa haki katika nchi yao. Sote ni mashahidi, Zanzibar imepitia katika misukosuko mingi tokea kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 90-92, ambapo mhanga wa mwanzo kabisa wa mfumo huu wa vyama vingi na utawala ambao usiofuata misingi ya haki, mhanga wa mwanzo kabisa aliuliwa kule Shumba ya mjini kwa sababu ya kosa dogo tu, kosa lake likiwa ni kupandisha bendera ya chama cha siasa ambacho kimeruhusiwa rasmi kwa mujibu wa sheria zetu. Wengine ni mashahidi hapa waliomo katika ukumbi huu kwamba wiki mbili zilizopita mke wake ambaye huyu mtu alifia mikononi mwake aliueleza umma jinsi tukio lile lilivyotokea, na wengi waliokuwepo katika ukumbi walitokwa na machozi kama kwamba jambo lile limetokea siku iliyopita au limetokea muda mfupi uliopita. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Shumba mjini, wilaya ya Micheweni, Pemba. Naomba sote tuvute taswira kidogo na fikra, tumfikirie mama yule na watoto wake kutokana na tukio hilo. Lakini hayakuishia hapo. Miongoni mwa mambo maovu na ya kutisha na kusikitisha mno ni pamoja na watu wengi kuuliwa, ikiwa pamoja na watu wasio na hatia kuchukuliwa majumbani mwao na kwenda kuteswa hadi kufariki. Hayo yametokea Zanzibar, Unguja na Pemba. Kuteswa kama yale mateso ya wananchi wa kijiji cha Shengejuu, Kiungoni, Piki na vijiji vingine kadhaa, ikiwemo kijiji cha Nungwi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Haya yametokea Zanzibar. Lakini nyingine ni wananchi kwenda ughaibuni na kuwa wakimbizi, wengine wamebaki katika nchi hizo hadi leo. Cha kusikitisha zaidi, kwani wamekwenda kwenye nchi zenye neema, wamekwenda kwenye nchi nyingine zenye matatizo makubwa kama Somalia. Leo tumemsikia karibuni waziri wa mambo ya nchi za nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo akihojiana na mmoja katika watu ambao wamelowea Somalia kutokana na kadhia zilizotokea Zanzibar. Wananchi kuhama katika makazi yao na kuhamia maporini yametokea hata katika uchaguzi wa karibuni wa 2020. Limekuwa sasa ni jambo la kawaida. Wanawake wengine wakiwa wake za watu kunajisiwa mbele ya ume zao na watoto wao. Hayo yametokea Zanzibar, ushahidi upo na waliohusika wapo. Wananchi kadhaa kufukuzwa kazi kwa sababu za kisiasa. Hayo yametokea. Wananchi kuunguza nyumba zao na kuporwa mali zao, na mengine kadhaa ya kusikitisha. Na yote hayo yakifanyika kwa kutumia watendaji na rasilimali za serikali. Kwa hakika kusimulia madhila yaliyotokea Zanzibar kunahitaji sio muda huu mfupi tu, lakini kunahitaji pengine kitabu kama sio vitabu. Zanzibar imewahi kususiwa na washirika wa maendeleo baada ya uchaguzi wa 90-95 na kupelekea maisha ya watu kuwa magumu sana, hasa wafanyakazi wa serikali ambao walifikia pahala wakawa wanapokea mshahara tarehe 45 au tarehe 50. Hili lilikuwa jambo la kawaida na lilitokea Zanzibar. Lakini jingine, baada ya uchaguzi wa 2015 washirika muhimu wa maendeleo Millennium Challenge Corporation ya Marekani walikatisha msaada wa awamu ya pili wa zaidi ya dola milioni 600 kwa sababu moja muhimu: uchaguzi wa Zanzibar wa 2015 ambao ulifutwa kinyume na katiba na kinyume na sheria. Na nchi yetu tukakubali ni afadhali waondoke wasitusaidie awamu ya pili, ingawa tulishapata awamu ya kwanza zaidi ya dola milioni 700 na ambazo zilisaidia. Moja katika lilosaidia Ni huu umeme ambao leo Zanzibar tunaendelea kuishi nao, tunaendelea kuutumia, ni matokeo ya msaada ule. Barabara kadhaa zilizojengwa Pemba, Mtambwe, kutoka Mzambarauni hadi Mzambarauni kwa Karimu na Wingwi ni karibu kilomita 24 zilitokana na msaada huu, na haukuwa mkopo, ilikuwa ni grant. Tulikubali sisi kwamba bora tukose dola milioni 600 kuliko kuwa na nidhamu ya kuweza kufanya uchaguzi ambao utakuwa na haki na huru. Hali hii ni wazi imedumaza kwa kiasi kikubwa uwezo wa Zanzibar kupiga hatua za kiuchumi na kijamii, kwa sababu Zanzibar uchumi wake ni wa huduma na unategemea sana utengamano wa kijamii ambao ungevutia wawekezaji wakubwa, uwekezaji wa ndani na pia jamii kubwa ya Wazanzibari walioko nje na ambao wana mapenzi makubwa na nchi yao. Mbali na hali hiyo, Zanzibar kwa miaka kadhaa imekuwa katika kupambana na changamoto za mfumo wa muungano ambao zimechangia nazo kwa kiasi kikubwa kuidumaza Zanzibar. Tokea katika mifumo ya kikodi, kukosa nyenzo za kiuchumi na kubanwa katika ushirikiano wa kimataifa. Watawala waliopo pamoja na kuwa na mamlaka ya kisiasa katika pande zote mbili za muungano, kwa vile chama kinachotawala pande zote mbili za muungano ni Chama cha Mapinduzi, na tokea 2015 kimekuwa na idadi kubwa ya wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao lingeweza kufanya marekebisho ya katiba ili kuondoa baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho ya katiba, kuondoa kero za muungano, lakini hilo halijafanyika. Lakini wameshindwa kutatua changamoto hizo, na badala yake changamoto hizi na matatizo haya yamekuwa kila siku yakirasimishwa. Pamoja na mapito yote hayo, juhudi kadhaa zimekuwa zikichukuliwa na viongozi kadhaa zikiongozwa na uungwana mkubwa aliokuwa akionyesha mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Miongoni mwa juhudi za kupigiwa mfano ni zile zilizoasisiwa rasmi na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kupitia mkutano wao wa tarehe 5 Novemba mwaka 2009. Mkutano ambao ndio ulikuja kuzaa marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar na hatimaye kuasisiwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sote ni mashahidi, siku za mwanzo za uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kulishuhudia utulivu, mshikamano na kuanza kufufuka kwa misingi ya uchumi na imani ya watu kuwekeza hapa Zanzibar. Mshikamano ulitawala Zanzibar kwa sababu baadhi ya viongozi walikosa dhamira za kweli za kujenga umoja wa kitaifa Zanzibar. Serikali ya umoja wa kitaifa iliumba na hatimaye haikuanzishwa baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa hivyo 2015 mpaka 2020 haikuwepo. Pamoja na mapito magumu mno ya uchaguzi wa 2020 ambayo miongoni mwa athari zake ni kuuawa kwa watu 21 ambao waliacha mayatima 39, watu 18 walijeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu, watu 47 walijeruhiwa na kutibiwa kwa muda mrefu, na watu wengine wapatao 600 kuumizwa na zaidi ya watu 300 Kuharibiwa nyumba zao na kuporwa mali zao. Pamoja na mapito hayo, chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kilikubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kufuatia mazungumzo na makubaliano na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika hotuba yake maarufu aliyoitoa tarehe 8 Disemba mwaka 2020 mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alieleza wazi kuwa madhumuni ya chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kutoa fursa kwa Zanzibar kujenga mustakabali mwema. Yalikuwa matarajio yake na wanachama wenzake na wananchi wote wa Zanzibar kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atatekeleza yale waliyokubaliana kwa nia ya kujenga mustakabali mpya wa Zanzibar. Miongoni mwa mambo muhimu ni kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi kuchunguza yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa 2020 ili kubaini chanzo na waliohusika na uhalifu huo na kuchukua hatua ikiwemo ya kulipwa fidia wahanga wa matokeo hayo. Aidha, jambo jingine muhimu ilikuwa ni kufanya marekebisho ya mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi ili kuepusha yale yaliyotokea 2020. Na jambo jingine muhimu ilikuwa ni kuunda chombo ambacho kitadumisha maridhiano badala ya kwamba maridhiano haya yakawa kama ni jambo la mpito, kama ni jambo kama vile la makeshift, sema kwa Kiswahili chake sijui inakuwaje. Kwa hali ambayo Dr. Hussein Mwinyi aliingia madarakani mwaka 2020 kupitia mkondo wa damu za raia wasio na hatia na majeruhi ambao baadhi wamebaki na ulemavu wa kudumu, dhulma ya wizi mkubwa wa uchaguzi usiowahi hata kufikiria kuweza kutokea, ilitarajiwa na kila mtu angechukua hatua za kuiponya mioyo ya watu wa Zanzibar, kama ambavyo almarhum Mzee Ali Hassan Mwinyi alimuhusia Dr. Amani Abeid Karume, na yeye akaupeleka wasia huo kwa Dr. Hussein Mwinyi pale uwanja wa Amani siku ya maziko ya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Alimpa wasia huo, nadhani wengi tunakubali kwamba alihusiwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kama kuna kazi kubwa kwa kiongozi yeyote ya Zanzibar, basi kazi kubwa ya kwanza ya kujenga, ya kutengeneza ni kuiponya mioyo ya watu wa Zanzibar na kuiunganisha. Alisema hadharani, najua kwamba yeye aliondoa jukumu lake baada ya kuyasema hayo. Badala yake tumeshuhudia yale yale yaliyofanyika 2020 yakijirejea katika chaguzi zote ndogo zilizofanyika, kuanzia uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani, uchaguzi mdogo wa wadi ya Kinuni, uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde, uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani na uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani. Aidha, sote tumeshuhudia kwamba katika kutengeneza, aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi aliyesimamia maafa yote haya na aliyesimamia uchaguzi ambao uliitia fedheha kubwa Zanzibar, kwa sababu ni uchaguzi ambao ulitupatia kiongozi ambaye hata kura zake hazikuhesabiwa, uchaguzi ambao ulitupatia kiongozi ambaye hata mwenyewe tunaamini kwamba hawezi kusimama mbele za watu kwa imani, kwa amani, kwa ukweli, kwa udhati, akasema mimi nilishinda uchaguzi wa 2020 kwa sababu kura hazikuhesabiwa. Ushahidi huo uko wazi.
Ulitegemea kwamba huyu alifanya uhalifu mkubwa sana, lakini ndio tena amepewa fursa ya kuja kuwa mkurugenzi kuongoza tume ya uchaguzi. Lakini wengine tunakumbuka pia kwamba baada ya uchaguzi, wakati ule wa uchaguzi, kiongozi aliyesimamia upigwaji na ukatili mkubwa dhidi ya raia alikuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini, ndugu Awadhi. Lakini baada ya uchaguzi, huyu ndiye ambaye alirudishwa tena kuwa kamishna, ni alipandishwa cheo kuja kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Unajiuliza kwamba hiyo ndio kweli dhamira ya kutengeneza Zanzibar iliyoharibika, Zanzibar iliyopita katika mapito ya 2020. Ukiachia hayo, tumeshuhudia kwamba wananchi wengi kunyimwa vitambulisho vya Mzanzibari, kunyima kuandikishwa kwa hila, watu wasiokuwa na sifa kupewa ZANID, watu kuwekwa, kutekwa na kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kudhalilishwa, watu kuuawa na vyombo vya dola bila ya uchunguzi wa wazi na unaofuata taratibu kutokufanyika. Ni wazi kuwa Zanzibar inajengewa mazingira ya uchaguzi wa 2025 uliojaa ghilba, wizi na udanganyifu, yale yale pengine zaidi ya yale yaliyotokea 2020. Suala ambalo kila mtu naamini anajiuliza, mkiwemo na nyinyi wenzangu, naamini mnajiuliza kwa nini waliojipa madaraka hawataki mabadiliko, hawataki kuyatengeneza haya, hawataki kuyarekebisha haya, hawataki kujenga Zanzibar ambayo itakuwa na mustakabala mwema, Zanzibar itakayokuwa mpya, itakayokwenda, itakayoweza kusonga mbele. Ni wazi kuwa mazingira hayo ya uchaguzi yanajengwa baada ya waliojipa mamlaka ya kiutawala bila ridhaa ya watu kufahamu fika kwamba hawana uwezo wa kushinda uchaguzi huo kwa njia itakayokuwa huru na ya haki. Sababu kubwa waliojipa mamlaka ya kutawala kuhofia uchaguzi wa haki na huru ni nyingi sana. Miongoni mwao naomba nizitaje chache tu. Ya kwanza ni ufisadi mkubwa ulioshuhudiwa katika miaka minne iliyopita ambao umeainishwa kwa kina katika ripoti za wakaguzi wa hesabu za serikali wa Zanzibar na yule wa Tanzania bara, na pia ufisadi ambao chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kimebainisha miradi kadhaa ipatayo 30 ambayo wananchi wanataka majibu ya tuhuma za ufisadi mkubwa katika miradi hiyo, na hakuna kujibu tuhuma hizo, hazijawahi kujibiwa hata siku moja. Badala yake, kikundi cha wanaofaidika na mfumo wa kifisadi wamekuwa hodari wa kutembeza matusi katika majukwaa ya kiserikali, wala sio hata majukwaa ya kisiasa, na kuleta dhana kwamba serikali yetu imekosa nidhamu hata ya kutofautisha majukwaa ya kiserikali na majukwaa ya kisiasa. Pili, kuanguka sana kwa biashara Zanzibar, ambayo ndio ajira kuu ya watu wa Zanzibar. Sote ni mashahidi. Na njia kuu ya kujipatia maisha kumeleta mfadhaiko mkubwa wa kimaisha kwa watu wengi. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar wanalazimika kukimbilia Dar es Salaam kununua bidhaa hata za kawaida kwa bei nafuu, kama vile vifaa vya ujenzi, nguo, hata vijora. Sasa hivi lazima ukanunue Dar es Salaam. Na vifaa hata vya nyumbani, kikombe na sahani ya kutumia nyumbani. Tatu, kushuka kwa utendaji kazi katika serikali kutokana na kukosekana fedha za kuendeshea kazi kumezidisha usumbufu kwa wananchi na kukata tamaa. Nne, vijana wengi sana, wengi wao wakiwa wahitimu wa elimu ya juu, kukosa kazi kwa ama kukosekana nafasi za ajira ama kukosa uwezo wa kuajirika katika nafasi zinazotokea Nafasi chache za ajira zinazotokea. Tano ni ubaguzi wa wazi kwa misingi ya itikadi za siasa katika nafasi chache za ajira ambazo zinatokea. Sita, watu kukosa uhakika wa usalama wao katika uchaguzi ujao wa 2025. Bado watu wana wasiwasi, tena watu wa mirengo yote ya kisiasa. Mbali na hayo, wananchi wa mijini na vijijini wamekuwa wakipaza sauti ya vitendo vya kihalifu, kuporomoka kwa kasi kwa maadili na kukithiri kwa vitendo vinavyokiuka silka na utamaduni wa Zanzibar. Haya yote yamezidisha hasira kubwa kwa wananchi. Kwa upande wa kero za muungano, hakuna hata kero moja ya maana iliyotatuliwa. Aidha, waliojipa mamlaka Zanzibar hawaonekani na shauku ya kudai kutatuliwa kwa kero za muda mrefu na hata zile zinazoathiri maisha ya watu ya kila siku. Ni dhahiri kwamba kama Zanzibar itaachwa iendelee na mfumo wa hali ya sasa wa uendeshaji wa nchi, haitokuwa na mustakabala mwema na inaweza kuifikisha Zanzibar na inaweza kuirithisha Zanzibar kwa kizazi kijacho ikiwa imekosa misingi madhubuti ya kiuchumi, misingi madhubuti ya utawala mwema na misingi madhubuti ya uzalendo wa watu wake. Zanzibar inaweza kurithishwa mfumo uliojaa ufisadi na kukosa weledi wa uendeshaji serikali na hivyo kuhatarisha mustakabala mwema wa Zanzibar. Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni kwa sababu hizo ndiyo maana nasema Zanzibar inahitaji kunusuriwa. Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni pamoja na kwanza, kudai haki na mamlaka ya kuiwezesha Zanzibar kutumia rasilimali zake kujenga ustawi wa uchumi sawa ama zaidi ya nchi nyingine za visiwa kama vile Mauritius, Seychelles, Cape Verde na nyinginezo. La pili ni kuwarejeshea wananchi wa Zanzibar haki yao ya kuwawajibisha wanaoongoza serikali kupitia chaguzi huru za serikali, kupitia chaguzi huru za haki. Tatu ni kujenga misingi ya utawala mwema ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Lakini la nne ni kufanywa marekebisho ya mfumo wa kikatiba na kisheria ili kuondoa mamlaka ya kifalme kwa rais na kujenga misingi bora ya kuchungana, yani checks and balance, katika uendeshaji wa nchi na kutoa fursa zaidi kwa wananchi kushiriki katika uendeshaji wa nchi yao kupitia serikali za mitaa zilizokuwa imara na zinazowatumikia watu badala ya kuwa ni mzigo mwingine wa ziada kwa wananchi. Tano ni kujenga umoja wa kweli wa kitaifa utakaoakisi utengamano wa kijamii kwa kuimarisha usawa, haki na raia na mshikamano wao. Sita ni kujenga mfumo bora na wenye ufanisi wa kupambana na ufisadi wa aina zote na kuzuia matumizi mabaya ya madaraka ya umma na rasilimali za umma. Saba ni kujenga misingi bora ya uchumi itayotumia vizuri rasilimali za Zanzibar kwa njia endelevu, ikiwemo utalii wenye tija na unaolinda mazingira na nafasi bora na ya kipekee ya kijiografia ya Zanzibar. Na nane, kuwajengea wananchi fursa ya kushiriki katika uchumi wa kulinda haki zao za ardhi na nyenzo za kiuchumi. Na tisa ni kuwawezesha wote ambao wamefikia kiwango stahiki cha fani mbalimbali ili wakue na kuzalisha bidhaa za huduma kwa soko la ndani na pia soko la nje. Mara nyingi nikizungumza hili huwa natoa mfano wa Mlandege. Tokea kina Sheikh Sam na mimi, tokea walipokuwa wadogo wanasikia watu wanagonga vyuma pale, lakini mpaka leo baada ya miaka 60 Zanzibar tunanunua reki, tunanunua pauro kwa pesa za kigeni. Tumeshindwa watu kama wale ambao wana maarifa, wana ujuzi, Kuweza kutumia ujuzi wao wakaweza kuzalisha na kufanya kutumia soko liliyopo ya bidhaa mbalimbali. Tuna watu ambao tunajua sote katika fani ambayo Zanzibar watu wana umahiri mkubwa ni mafundi seremala ambao wanaweza kutengeneza furniture, na siku za nyuma watu wakitengeneza kuuza Afrika Kusini furniture nyingi sana, hasa za kutumia mnazi. Lakini leo kuna mashine za kisasa, kuna utaalamu wa kisasa kabisa, lakini tumeshindwa kuwawezesha watu hawa ambao tayari wameshatangulia waweze kukua, wazalishe, wauze nje, waweze kulipa kodi, waweze kuajiri na wenzao ili kupunguza tatizo la ajira. 10 ni kuwawezesha vijana kujiajiri na kuajirika. Na 11 ni kuimarisha huduma za ustawi wa jamii ikiwemo elimu, afya na matunzo ya wasiojiweza na hifadhi ya jamii ambayo ni endelevu. Ndugu wahariri, ndugu waandishi wa habari, binafsi yangu nimepata fursa, nimepata heshima ya kufanya kazi serikalini katika nafasi mbalimbali za kudumu na za muda maalum. Katika utumishi wangu wa zaidi ya miaka 30, nilianza kama mwanasheria wa serikali, naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu, ikiwemo katibu mkuu wa mwanzo wa Wizara ya Utawala Bora. Nimetumikia nafasi hiyo kwa miaka 9. Lakini nikapata fursa ya kuwa mkurugenzi wa mashtaka mwanzilishi kwa muda wa miaka 9. Na nikapata fursa na heshima ya kuwa mwanasheria mkuu kwa muda wa miaka 4. Mbali ya hizo, nilipata heshima kubwa ya kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa bodi ya mapato Zanzibar kwa muda wa miaka 6. Nimepata heshima pia ya kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa chuo cha utumishi wa umma kwa muda wa miaka 3. Nimepata pia heshima ya kuwa mjumbe wa tume ya pamoja ya fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka 10. Na hatimaye katika nafasi niliyotumikia sasa ya makamo wa kwanza wa rais kwa muda wa miaka 4. Kwa hivyo katika miaka 30 ya utumishi wangu nimepata kutumikia serikali katika nafasi mbalimbali. Ukiachia nafasi hizo za utumishi wa umma, lakini pia kati ya mwaka 2016 na 21 nikiwa nje ya utumishi wa umma nilipata fursa ya kutumikia shirika la Umoja wa Mataifa la tasnia ya ubunifu, yani WIPO, pale katika mji wa Geneva nchini Switzerland kama mwakilishi wa Afrika katika bodi ya usimamizi wa taasisi hiyo kwa mkataba wa miaka 6. Lakini kabla haujamalizika miaka 6, akina Jussa wakaja kuukatisha, na nashukuru sio wao, lakini kwa niaba ya Wazanzibari wakaja kuukatisha kwa ajili ya kuja kusaidiana nao na wenzangu kwa harakati hizi kama makamu wa kwanza wa rais. Kwangu mie hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana. Aidha, katika kipindi hicho nilipata fursa ya kufanya kazi kama wakili wa kujitegemea, ambapo mbali ya kazi za ushauri kwa sekta binafsi na serikali, nilisimamia mashauri kadhaa katika mahakama kuu, katika mahakama za kazi hapa Zanzibar, Mahakama Kuu ya Zanzibar na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, nikiwa wakili wa kujitegemea. Na nashukuru takriban mashauri yote niliyosimamia, niliyoyamaliza takriban yote nilishinda. Kila nafasi katika utumishi huo imenipa uzoefu wa aina yake katika kuendesha mambo ya umma, lakini na pia kuijua vyema, kujua changamoto za sekta binafsi vile vile. Miongoni mwa mambo niliyojifunza ni kiini cha matatizo ya Zanzibar na uwezo dhaifu wa mfumo wa sasa kiutendaji, sera na usimamizi, na sina shaka kuwa hauwezi na hawawezi kuuvusha Zanzibar Kutoka katika dimbwi la matatizo yaliyopo. Ni imani yangu kwamba Zanzibar inahitaji kunusuriwa haraka iwezekanavyo. Anayeweza kuinusuru Zanzibar lazima awe anaijua vyema Zanzibar, mifumo yake na watu wake, ikiwemo kuwatumia wote wenye maarifa na weledi juu ya kuijenga Zanzibar bila kujali mirengo yao ya siasa, bila kujali kama wanamuunga mkono au wanampenda au wanamchukia yeye binafsi. Awe mwenye nia ya dhati na kujitoa kwa maksudi, yaani mwenye mission ya kuiokoa Zanzibar, mwenye mission ya kuipeleka mbele Zanzibar. Awe msikifu na muunganishaji, awe tayari kuwaita watu pamoja, awe anaheshimu mawazo ya wengine hata kama hakubaliani nayo. Kubwa zaidi, awe muumini wa maslahi mapana na endelevu ya Zanzibar. Ndugu waandishi, ndugu wahariri, ndugu waandishi wa habari, ni kwa sababu hizo nimejipima mimi binafsi, ingawa si mtimilifu na wala si mkamilifu, lakini naamini kwamba sina kikwazo cha kuyatafuta yale yaliyonipungukia katika sifa za mtu sahihi wa kuinusuru Zanzibar. Hivyo napenda na kwa heshima kubwa katika salamu hizi kwa wenzangu wa Zanzibar kutumia fursa hii kupitia kwenu kutangaza rasmi kwamba nimekusudia insha Allah itakapofika wakati wa kuanza mchakato wa kutafuta wagombea katika chama changu kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, na kwa kufata taratibu ziliyopo, na kusudia kukiomba chama changu cha ACT Wazalendo kinibebeshe dhamana ya kukiwakilisha kwenye nafasi ya kuwania uongozi wa juu wa nchi yetu Zanzibar, ule wa rais wa Zanzibar, ili muda ukifika tuje tuwaombe Wazanzibari watupe sisi ACT Wazalendo jukumu la kuwatoa hapa mahala dhalili walipo na tuwapeleke kwenye maendeleo, tuwapeleke kwenye uhuru wa kweli, tuwapeleke kwenye ustawi na tuwapeleke katika nafasi ambayo Zanzibar na Wazanzibari wenyewe wanastahiki. Tutachukua jukumu hilo kwa sababu sisi tunajua nini kifanyike ili kuipata Zanzibar ya aina hiyo. Tumebakiwa na miezi 10 kabla ya uchaguzi, nami nitaendelea wajibu wangu wa kuelimisha wale ambao wametutia hofu kwa miongo 6, kuwafahamisha kwamba nchi za visiwa kama Mauritius, Singapore, Seychelles, Hong Kong na nyinginezo hazikufika hapo zilipo kwa itikadi zisizo na maana. Hazikufika kwa itikadi zilizojaa ufisadi, dhulma na ubaguzi na watu wenye uvivu wa kufikiri. Hazikufika kwa watu kutamani kutawala, bali zimefika kwa watu kutamani kuwaongoza wenzao. Walifika huko kwa sababu walifanya kazi hiyo kwa manufaa ya watu katika mataifa hayo ya visiwa, ikiwemo kujenga serikali zenye ufanisi, uadilifu na uwajibikaji. Nikiwa Mzanzibari na kiongozi wa chama kikubwa cha upinzani katika taifa letu, nimejaribu mara kadhaa kukiambia chama tawala kuwa sera zake za kizamani zilikuwa zikiwafukarisha Wazanzibari. Itikadi ya kuendesha muungano kwa misingi ya siasa ya kuidhibiti Zanzibar haiwezi kulisaidia taifa letu. Ni wakati wakazingatia na tukazingatia maslahi mapana ya kiuchumi na ustawi wa kila upande kuwa na fursa ya kuendelea. Wazanzibari wenzangu, itabidi pia tushughulikie deni kubwa la umma. Ukiangalia takwimu za Benki Kuu Tanzania utashtuka. Kati ya 2020 na 2023 deni letu la umma limepanda kwa asilimia 208 kutoka Shilingi bilioni 887 hadi shilingi trilioni 2 bilioni 397. Kwa maneno mengine, kila Mzanzibari wa rika lolote lile pamoja na watoto wachanga wanaonyonya wanadaiwa au wanadeni la shilingi 119,850, fedha ambazo tunadaiwa na wakopeshaji wa kimataifa, na bado hapo hatujaingiza hesabu ya madeni ya ndani. Kuna tuhuma kwamba zipo baadhi ya fedha zimehamishiwa kwenye akaunti za nje. Mimi naomba niwahakikishie kwamba tutakapopewa ridhaa na katika kujenga utawala mwema na uchumi wa Zanzibar, tutarudisha na tutawajibisha wale wote wanaohusika na hayo na kuhakikisha kwamba fedha hizo zinawekezwa Zanzibar. Kama mkurugenzi wa mashtaka wa zamani na mwanasheria mkuu wa serikali, naweza kuwahakikishia kwamba hilo ni jambo linalowezekana, hasa kutokana na mfumo wa sasa wa kidunia wa kusimamia sheria za makosa ya namna hiyo. Viwango vya riba pia vinatufanya kuwa maskini. Serikali itakayoongozwa na ACT Wazalendo inayokuja baada ya uchaguzi wa 2025 itashughulikia mambo ya msingi ya kiuchumi ili tupunguze gharama za kukopa na kuchochea shughuli za kiuchumi na kufanya kufungua fursa za watu wetu. Zanzibar tuna idadi ya vijana kwa miaka 15 na 35 takriban 700,000 au sawa na asilimia 37 ya watu wote. Ukifikiria juu ya hayo au pamoja na hayo, asilimia 40 ambao wako chini ya miaka 15 na bado wako skuli, utasema kwamba Zanzibar ni nchi kijana sana. Hii sio laana, bali ni fursa adhimu na ufunguo wetu wa kukuza sekta ya huduma kutokana na fursa ziletwazo na teknolojia, uwezo wa sekta ya utalii na kuwajengea uwezo wa uchapakazi vijana hawa na kuwaamsha waone fursa za kujiajiri na kuajiriwa. Kuyafanikisha hayo yote, lazima tuweke utaratibu wa kuhakikisha kuwa tuna uchaguzi huru wa haki unaoaminika na wa wazi mwaka huu wa 2025. Mpango na mipango dhalimu inayopangwa ya kutaka kuwa na uchaguzi, kuendelea kuwa na uchaguzi wa siku mbili unapaswa kukataliwa kata kata, kwa sababu hauna dhamira. Dhamira yake pekee ni wizi na kutengeneza mazingira yanayoweza kuirejesha Zanzibar katika machafuko tuliyopita. Sitaki niwachoshe, nadhani nimezungumza sana kwa maelezo marefu, lakini kama mnavyoona kuna mengi tunayopaswa kuyashughulikia ili kurudisha heshima, utu na ustawi wa Zanzibar na hatimaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ahadi yetu, ni ahadi yangu binafsi, ni ahadi ya chama chetu cha ACT Wazalendo wakati tunaanza mwaka huu wa 2025. Kama mwenyekiti wa taifa wa chama cha ACT Wazalendo, naelewa pia kwamba tuna changamoto nyingi pia kwa upande wa Tanzania bara, lakini hayo niseme yana siku yake. Leo ni siku ya Zanzibar. Naiona furaha katika nyoyo zetu napokuambieni kuwa huu ni mwaka wetu wa kuirudisha nchi yetu kwenye misingi yake, misingi ya umoja na maendeleo, heshima na ustawi, kutoka Mangapwani hadi Pwani Mchangani, kutoka Chapwani hadi Jambiani, kutoka Bububu hadi Umbuji, kutoka Mkokotoni hadi Kikutani, kutoka Msuka hadi Mkoani, kutoka Fundo hadi Kojani, kutoka Unguja hadi Pemba. Lazima tuibadilishe nchi yetu, lazima tuirudishe Kwa babu zetu na kwa watoto wetu, kwa kizazi chetu, kwa historia yetu, kwa ajili ya ustawi wetu na kwa ajili ya heshima yetu, tuwe pale tunapostahiki. Kwa heshima na taadhima, nawaombea na kuiombea nchi yetu heri ya mwaka mpya 2025. Wenu kwenye mapambano. Naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
AM Online TV.